Naam msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya 8 ya msimu wa 4 simulizi Nitarudi Mwanangu. Tuko tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi na mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi tamu kutoka Bibi Salma. Anakuambia msinilaumu mimi. Yeye ndo sababu. Nani huyo alikuwa ni sababu mpaka yeye asilaumiwe? Tukutane katika hiyo simulizi mpya, lakini hapa mwishoni kabisa sehemu ya 7 tulikuwa tumeishia pale ambapo alimuelezea mwanzo mwisho hadi sehemu ambayo wangeweza kumpata kwa wakati ule. Ilisababisha Alex kuweza kuona ni kweli kabisa wanaweza kwenda kumtafuta huyo Shufaa. Aliongoza vijana wake kuchukua gari na kuingia barabarani mara moja. Hebu mchukue na huyo fala sasa. Sasa twende huko alafu tusimkute tutakuua. Na namaanisha kile ambacho nakisema. Chenzi wewe. Alisema Alex huku naye akiwa anaelekea katika gari ambapo dakika 3 mbele safari ya kwenda kwa Shufaa ilianza. Nikukaribishe sana msikilizaji katika sehemu ya 8, msimu wa 4. Nitarudi Mwanangu. Samdafu Director Owen Simulizi Mix ndo ambao amefanya vyema kabisa kuandalia simulizi nzuri kweli kweli. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kisha na Android application ya SMX app kwenye simu yako. Kama unasikiliza sehemu hii hapa ndani ya YouTube, basi SMX app simulizi mpya itwayo Usinilaumu Mimi, sababu alikuwa ni yeye. Inapatikana ndani ya SMX app sasa hivi. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012 kujipatia simulizi tamu kweli kweli. Tuendelee na sehemu ya 8 msikilizaji, kujua nini kilijiri ndani ya Nitarudi Mwanangu msimu wa 4 sehemu ya 8. Donatema alikuwa amekutana na Inspector Taya nje kidogo ya kituo, akaongea machache kuhusu kile ambacho alikuwa ameambiwa na mkurugenzi wa usalama taifa. Wakiwa nje ya jengo la polisi ndani ya gari, mazungumzo yaliendelea. Niliona hawa katika kesi ya upendo na sikufahamu ilikuwaje. Hebu ili tuachane nalo kwanza, kwa kuwa tayari umewashikilia, basi tunahitaji kuweza kuhakikisha kwamba tunaokoa watu wa jiji la Mwanza na nchi kwa ujumla, alisema Donatema. Hakuna shida, so standing point yetu ni ipi? Inspector akauliza. Kimya kilipita huku Donatema akiwa anashusha pumzi kwa nguvu, kisha akasema, ni maeneo ya mlango mmoja pia. Kuna mtu ambaye alinipigia simu akasema kwamba anataka msaada, kwa bahati mbaya simu yangu ikamezima chaji. Nani huyo? Miongoni mwa watu ambao alikuwa ameenda kwa Alex. Ni askari au? Hapana, sio askari. Kwa hiyo twende kuchukua tu vikosi tuondoke. Donatema alisema, na Inspector Taya hakutaka hata maneno mengi sana wala longolongo. Badala yake alishuka katika gari na kwenda mapokezi ambako huko alitoa jopo la askari wapatao 10 walipanda katika defender zao na kuondoka katika eneo lile. Tukija upande wa Shufaa akiwa chumbani ya juu ili wala lile, ghafla mlango wake wa sebuleni ukafunguliwa na sauti ya risasi kasikika. Akili yake ilimruka papo hapo na mkojo ukawa umempitia, macho yalimtoka, alitamani hata kujificha uvunguni lakini hakuweza kufanya hivyo. Ilikuwa ni tukio ambalo linamfadhaisha, naye alikubali kufadhaika kwa wakati ule. Alex akiwa na vijana wake walikuwa wametia timu katika eneo lile, naye hakutaka hata kupiga stori nyingi. Kwanza alianza na utangulizi wa kurusha risasi ovyo ovyo. Pili, alivunja runinga ambayo ilikuwa inaonyesha katuni, kisha aliagiza vijana wake kuingia katika kila chumba kumtafuta Shufaa. Dakika 2 zilitosha kabisa kwa vijana kuweza kukamilisha kile ambacho walikuwa wametumwa na bosi wao, ambapo walifanikiwa kumleta Shufaa sebuleni, ambapo Alex alikuwa amekaa katika sofa mkononi akiwa ameshika kisubutu hivi. Mwekeni hapo, alisema Alex. Nimefanya nini mimi? Simniache. Shufaa naye hakuacha kujitetea. Kausha matako wewe. Naitwa Alex Tweve. Hope utakuwa umesikia hili jina kwa namna yote ile, na kama hujasikia basi kwa hivi. Alex alikaa kimya. Akamtazama Shufaa ambaye alikuwa amepigisha magoti. Kisha akarudisha macho katika kisu chake na kuendelea. Yuko wapi Salha? Swali hili licha ya kusikika vyema kabisa lakini Shufaa alimtaka Alex arudie kile ambacho alikuwa amekizungumza. Naona unifahamu vizuri. Kwa kuwa sikio moja halisikii vizuri, basi acha nilikumbushe kazi yake. Aliongea Alex kisha alisimama na kumsogelea Shufaa. Alimshika kichwa chake vyema kabisa na kupitisha ncha ya kisu katika sikio la kushoto ambapo alilikata na kudondokea chini. Kilio ndo kilikuwa ni rafiki wa Shufaa kwa wakati ule, na hakika alilia. Akalia bila hata kujua ni lipi lilikuwa kosa lake la kufanyiwa vitu kama kile. Ni nini nimekosea? Kipi ambacho nimekifanya hadi mnakuwa mnanitendea hivi? Kosa langu ni lipi? Ni lipi hapa, liko wapi kosa langu? Nimekosa nini mimi? Alalama lakini haikusaidia kitu. Alex aliokota sikio la tena sehemu ambayo alikuwa amekaa, kisha alitafuna sikio lile. Hadi alipomaliza akarudisha tena macho kwa Shufaa. Akasema, sitaona kazi kukuua endapo kama ukienda kinyume na nitakachokuwa nimekuuliza tena. Aliweka kituo kidogo na kumsogelea tena Shufaa akasema, wapi nitampata Salha nje ya kwake? Kwa Lydia ni wapi?
Alisema kwa sauti ya upole hivi. Shufaa alijikuta akiwa katika wakati mgumu sana. Alikumbuka karibu wake na Saliha hakuwahi kumwambia kama alikuwa na matatizo na jambazi sugu ambaye ameshindikana. Mwisho aliamua kusema wapi anapatikana. Nani wa Manyasato? Hawahi kuniambia ila anapatikana Nyegezi Kona, alisema Mashufaa. Laiti kama angejua kwamba ukweli ule usingemweka huru kamwe, basi asingediliki kuzungumza, kwa sababu kisu kilipitishwa kuanzia katika mgongo wake na kuelekea juu kidogo. Dakika mbili mbele uhai wake ulikuwa ni wa kuigiza igiza hivi. Acheni hapo maiti, kisha yule mwingine pia mueni, hana umuhimu wakati huu, alisema Alex, huku akimaanisha kwamba hata kijana ambaye alikuwa amewaleta kwa Shufaa hakuwa na umuhimu. Vijana wake walikuwa ni watu wa kupokea amri kutoka kwa bosi wao, nao hawakutaka hata kusubiri sana. Walitoka nje ambapo walimuua kijana, kisha wakabeba mwili wake na kurudi nao sebleni ambapo waliweka pamoja na kuondoka katika eneo lile. Safari yao ilikuwa inatakiwa kukomea katika maeneo ya Nyegezi Kona, ambako huko lengo lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba sio Upendo wala Saliha ambaye angetakiwa kuwa huru, ni lazima wote wangeonja umauti na sio vinginevyo. Kwao hawakuona kama ilikuwa ni mission ngumu kutokana na kuzoea kufanya mauaji kila kukicha. Kina Dona Tema walifanikiwa kuweza kufika katika eneo kusudiwa kabisa, huku wakiwa na kikosi maalum cha askari, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kumkuta Alex isipokuwa vijana wachache tu ambao walikuwa wamebakia katika eneo lile, huku wakiwa kama walinzi hivi. Na walipoona askari wapo mbele yao walitaka kuleta za kuleta, lakini walidhibitiwa kwa haraka mno, jambo ambalo liliwafanya wasiweze kabisa kufurukuta. Walifanikiwa kuchukua baadhi ya vitu muhimu na kuondoka navyo katika eneo lile, huku wakiwa wanapanga kurudi tena. Ilikuwa ni tukio la pili tangu Dona Tema aingie katika upelelezi wake, ambapo la kwanza lilikuwa ni kuchukua mashine katika nyumba ya Bwana Buswa, mashine ambazo zilikuwa zinasaidia kujua siri nyingi za Alex. Mara baada ya kuchukua kila kitu kutoka katika nyumba ile, walirudi tena katika kituo na kupanga mikakati mingine ambayo ingeweza kusaidia wao kuweza kufanikiwa mambo yao. Kwa walichunguza vizuri baadhi ya taarifa muhimu kutoka katika mitambo ile, na kile walichokuwa wamekipata walikifanya kuwa ni kitu cha muhimu sana kwao. Sijui ameenda wapi, lakini naona kabisa kwamba hii tunaenda kufanikisha hili swala, alisema Dona Tema huku akiwa anamtazama Inspector Taya. I think so. Kwa hiyo acha mimi niende kwanza kwa Shufaa nikafanya naye mazungumzo. It is too late now. Kwa nini sasa usingoje tu hadi kesho? No, kesi nyingine ya mauaji ambayo naisimamia ni ngumu mno na sidhani kama tunapaswa kuweza kupumzika. Ni lazima tuhakikishe kwamba jiji letu linakuwa salama kila siku, Taya alisema. Dona Tema alichambua vizuri maneno ya Taya na aligundua kwamba alikuwa ni miongoni mwa askari ambao walikuwa wanatambua nini walikuwa wanafanya hasa katika jeshi la polisi. Sijui kwa nini Mungu hakunipa huyu askari tangu nilipokuwa nimeanza kazi zangu, alijiuliza na kumwangalia vizuri kisha akasema, okay, ni vyema kama tukiongozana. Kauli hii ilikuja kuzaa matunda ya askari hao kuongozana wote wawili kwenda nyumbani kwa Shufaa bila kujua kwamba katika eneo hilo ambalo wanakwenda kukuwa na usalama kama walivyokuwa wanatarajia. Fahamu zilianza kumrudia Upendo, upande wa Upendo huko. Ilikuwa ni tukio la ghafla sana na la kushangaza, kwani mara baada ya kuamka hakutaka hata kuongea mambo mengi zaidi ya kuwasihi watu waliokuwa wamemzunguka kukimbia. Kurudisha kwake fahamu kulikwenda sambamba na Saleh ambaye naye aliamka. Hapa napo kulizidi kumchanganya Jose ambaye alimuomba mtoto wake aende akamuite Manyasato ili ajue nini ambacho kinaendelea. Mtu alienda kumuita Manyasato ambapo yeye pamoja na Janet walifika katika eneo lile. Wameamka dada, Jose alisema huku akiwa ameweka tabasamu. Sawa, ila hii sio sehemu salama, nimeota. Upendo alisisitiza huku akijaribu kuamka vizuri lakini alishindwa kufanya hivyo. Tulia hapo kwanza. Eti Salim, nini kimekuta mpaka unatoka na damu nyingi hivi? Aliuliza Manyasato, lakini hakuna ambaye alijibu isipokuwa alikuwa anahitaji kukimbia katika eneo lile. Jose akajaribu kuwazuia lakini ilikuwa ni ngumu mno. Wakati akiwa anaendelea kurumbana na kuzuiana, Beti aliingia ndani akiwa anatokwa na jasho na kuhema juujuu. Wanapiga chakula teke kule. Wanapiga chakula teke, wanamwaga kila kitu, alisema Beti akirusha mikono yake na kupigisha miguu chini. Kila mmoja sasa alipatwa na mfadhaiko, hakujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika eneo lile, hasa ujio wa Beti akiwa kama mtu ambaye amechanganyikiwa ndio ulikuwa unazidi kuacha midomo wazi. Itakuwa ni Alex huyo, alisema Saliha na kutaka kutoka nje, lakini ghafla alifunga mlango mara baada ya kukoswa na risasi ambayo ilitoa katika ukuta. Wanakuja Upendo, let's go, alisema Saliha na kumshika Upendo mkono. Yuko wapi mtoto? Saliha aliuliza kwa mara ya pili. Ndani kalala, Janet alisema. Kamchukue, kamchukue haraka sana, alisema Saliha. Janet hakuwa na la kusubiri zaidi ya kuingia chumbani na kumchukua mtoto, kisha Alitoka naye nje na kumkabidhi Sali ambaye hakutaka mambo mengi. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuondoka katika eneo lile haraka sana iwezekanavyo, na alifanikiwa kufanya hivyo huku akipita mlango wa nyuma. Upendo alimtazama Janet vizuri, aliona kama vile sura ambayo alikuwa anaifahamu hivi. Kichwa chake kikamrudishia kumbukumbu katika siku kadhaa nyuma wakati akifanya mazungumzo na Magi akiwa yuko jela. Aliwaza kuhusu sura ambayo ilikuwa iko mbele yake. Jibu la mwisho kabisa ilikuwa ni kwamba yule ndo Janet, na katika kujiridhishia alienda kufunua sehemu ya kifua. Kwa bahati nzuri alikutana na alama ambayo alikuwa amewahi kuambiwa. Alisema tuondokeni, na kama nyie hamtaki basi twende Janet. Twende, Alex sio mtu wa mchezo, atakuua. Alimshika mkono Janet na kumlazimisha kuondoka katika eneo lile. Mwanzo Janet alionekana kusita hivi, lakini baadaye idhini ilitolewa na Manyasato ambaye alisema, nenda mamangu, naona msaada wangu kwenu unaishia hapa. Hawa watu acha nipambane nao mimi mwenyewe, nyinyi nendeni tu. Betty, ungana na wenzenu, kimbieni katika eneo hili. Sisi tutasema tu kwamba hamkuwahi kuwa hapa. Siendi kokote kule bila we mama, Betty alisema huku akiwa anasikiliza sauti ya risasi nje ambazo zilikuwa zinaendelea kulindima tu kila dakika. Mama, kwa nini lakini? Basi twende wote. Mimi siendi. Inataka ongea huku machozi yakiwa yanamtoka. Hakupanga kumwacha Manyasato katika eneo lile ambalo halikuwa na amani tena. Manyasato ilibidi avae roho ya kikatili kwa kuwapiga makofi kwa jazba, akasema, acheni ufala, acheni ujinga, mimi ni mkubwa, najua kwa nini nasema kwamba mnahitajika kukimbia. Hebu ondokeni. Na wewe Wifi, watu watoto ondokeni hapa, ondokeni haraka. Kabla hata Manyasato hajamalizia, risasi iliyokuwa imelengwa vyema ilipenya katika mlango na kufika kwenye bega la mkono wa kulia Manyasato. Eh bana, mambo magumu kweli kweli msikilizaji. Damu zilianza kumchulizika Manyasato huku akiwa anawalazimisha kina Janet kukimbia. Huu ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Janet kukubaliana na ukweli kwa wakati katika eneo hilo kuna uwezekano wa kuweza kupoteza maisha. Ubishi wao uliendelea kuwafanya waliokuwa wako nje kuendelea kufyatua risasi kama njugu. Risasi zikaendelea kulindima kila sehemu tena kwa wingi mno, huku sauti nyuma zikisikia kwamba hakuna kutoka, lazima wote wauawe. Sauti za risasi zilimfanya Upendo kuchukua hatua. Kwake aliamini kwamba aliyekuwa tayari kukimbia atakimbia, na yule ambaye ataona hana muda wa kukimbia na kunusuru maisha yake basi atabakia. Hatimaye mguu wake wa kulia ulikanyaga sakafu kwa mbele kidogo, kisha mguu wa kushoto ukafuatia. Alipiga hatua kama nne hivi na kudondoka katika eneo lile. Mke wa Jose aliwaruhusu watoto wake wamfuate Upendo, na hawakutaka kupingana na mama yao, waliamua kumfuata. Janet pamoja na Betty nao waliwaza huku wakitaka kumburuza Manyasato ili watoke naye katika eneo lile, lakini ilikuwa ni ngumu kwa Manyasato ambaye alikuwa amemshikilia msimamo wake tu kwamba hawezi kuondoka mahala pale. Hakukuwa na chaguzi nyingine kwa vibinti vile zaidi ya kukimbia na kuungana na Upendo ambaye alikuwa nje akiwasubiri. Mbio zao ziliwafanya kuokoa uhai wao ambapo ulikuwa uko mpakani mwa kuzimu na duniani. Wakati wanaondoka ndio muda ambao Jose aliingia ndani kisha akatoka na mapanga mawili ambapo mmoja alimpa Manyasato na nyingine alibaki nalo mwenyewe. Kifo cha shujaa hakina chaguzi, alisema Jose bila hata kufikiria mara mbili mbili. Alifungua mlango na kutoka nje. Alex alikutana na sura ya kijiba kidogo. Alimtazama vizuri kisha aliwataka vijana wake waache kufyatua risasi ili azungumze na mtu ambaye alikuwa mbele yake. Alisema, Sali haiko wapi? Kauli hii ilikuwa imeshiba kidogo na hata alivyouliza aliashiria wazi kwamba alikuwa na hasira, lakini hii haikumfanya Jose awe na woga. Ndio kwanza dharau zikamzidia. Alimwangalia Alex kisha alitema mate pembeni, akarudi na umakini kwake akasema, unataka kupigana na mademu kwani wanaume wenzako hutuoni? Halafu sikia, sijawahi kuona kabisa mwanaume anatumia silaha. Wewe ni gani ya wanaume wewe? Au ni akina Auntie Suzy labda hatujui. Aliweka kituo kisha akamtazama Manyasato ambaye alikuwa anatoka ndani huku mkono mmoja akiwa ameshika panga na damu zilikuwa zinamchuruzika mno, ila hakujali hivyo. Manyasato alikuwa ameongozana na mke wa Jose ambaye naye alibeba jembe mkononi. Kwao walikuwa wameshajiandaa na kila shali ambayo ingetokea kwa wakati ule. Mko tayari? Jose akauliza kwa sauti ya upole kidogo. Yes, tupo tayari, ni wao tu. Kama wanaweza basi tutachagua tu uwanja hata hapo tu nje tupigane, alisema Manyasato. Kauli zao zilimfanya Alex akune kichwa kidogo na ndani kichwa chake alijiuliza, hawa watu wanaweza kweli kazi au mbwembwe tu? Sijui nitumie silaha au panga. Anyways, acha tuingie tu katika mapambano. Hakuna shida. Alimtazama Jose kwa sekunde kadhaa kisha akasema, karibuni uwanja huu hapo. Tunaweza kuzichapa sasa. Mara baada ya kusema hivi, vijana walirudi tena katika magari yao ambako walirudisha bunduki na bastola kisha walichukua mapanga pamoja na mashoka.
Eneo la wazi ambalo lilikuwa lipo katika uwanja wa Jose lilikuwa tayari kupokea damu kutoka katika pande zote mbili. Watu mbalimbali ambao walikuwa wamejifungia ndani kuhakikisha kwamba wanafungua pazia zao na kutazama ni nini ambacho kitaendelea katika eneo lile. Hakuna ambaye aliliki kuweza kutoka nje kwa sababu walikuwa wanajua mziki wa Alex sio wa kuchezwa na watoto, ni watu wazima tu ambao wangelikuwa na nguvu ndo ya kucheza mziki wa mwamba yule ambaye alishindwa na serikali. Nyie Manyasato hadi huruma, sio atamweza kweli? Alizungumza mama mmoja hivi ambaye hakutaka hata kufungua kioo cha dirisha. Kwani tatizo ni nini kwani? Sijui, maana wateja wake wote wamepigwa risasi hadi mzee wa kiredio kafa jamani. Nyie, yaani huyu mbwa atakufa vibaya huyu. Atakufa vibaya mno na kabisa nawaambie. Maongezi yao yaliendelea sambamba na macho yao kuangalia mtanange ambao ulikuwa unaanza rasmi katika ardhi ya Jose. Wahenga hunena mbwa mkali kwao. Na hakika Jose alikuwa ni mbwa ambaye hakutaka hata kusikia chochote kile mbele ya Alex. Kwanza hata kabla vijana hawajakaa sawa, alikuwa tayari ameshawafyeka wawili. Wengine walipokuja kichwa kichwa, alihakikisha kwamba anawatoa viungo vyao na kuwaacha wakiwa wanaanza maisha mapya ya ulemavu. Upande wa Manyasato naye aliamua kuungana na kaka yake. Alihakikisha kwamba anajitetea, lakini utetezi wake haukufika mbali, kwani Alex aliingilia kati mara baada ya kuona vijana wake wameanza kudebweda. Ngumi mbili zilizokuwa zimechanganywa aina ya mapigo martial arts pamoja na taekwondo zilimfika Manyasato katika tumbo lake na kuchanganya utumbo mazima. Mwili wake ulikosa nguvu, ila alijitetea kwa kurusha panga ambalo lilitoa katika kichwa cha Alex na kumwekea alama ambayo ilianza kutoa damu. Pindi Alex alipoona damu yake inadondoka kama maji na imegusa ardhi, alijawa na hasira kwa sababu tangu kuzaliwa kwake hakukuwa na mtu ambaye alipata kugusa mwili wake. Alirusha teke moja takatifu ambalo lilimsukuma Manyasato kwa kumnyanyua kutoka sehemu aliyokuwa amekaa hadi katika kuta ambapo alijibamiza pa. Pindi aliposema nyanyuke ili kujitetea, alikutana na panga la shingo ambalo kichwa chini. Dakika za uhai wa Manyasato zilikuwa zinahesabika. Hakuwa tena mtu mwenye utu wake, mwili wake uliachana na nafsi na sasa alikuwa ni marehemu rasmi. Jose aliona tukio hilo, hali ambayo ilimjaza mno hasira, naye akamsogelea Alex, lakini kabla hata hajamfikia alipigwa na kishoka mgongoni. Nguvu zilianza kumwishia, ila alijikaza na kuhakikisha kwamba anaweza kumfikia. Hakutambua kwamba siku ile ilikuwa ni siku ya kifo cha nyani. Kila alivyokuwa anajaribu alishindwa. Mwisho wa siku alisogelewa na Alex akasema, nilijua kwamba unaweza kazi, kumbe wewe ni wale wale one touch una devela. Anyways, nahitaji kichwa cha. Kabla hajamalizia alihisi kitu kizito kimetoa katika kichwa chake. Nani anathubutu kugusa mwili wangu huyo? Alisema na kugeuka mbele yake alikutana na sura ya Salha akiwa na kishoka huku akiwa na hema. Macho ya Salha alikuwa ni mekundu mno huku hasira zikiwa zimemfanya aonekanike kama mtu ambaye mwili wake muda wote ulikuwa unatetema kwa hasira ambazo alikuwa nazo. Hakuwa Salha ambaye alitoka pale akiwa na uoga wa kuuawa, bali alikuwa ni Salha ambaye mwenye shauku na tamaa ya kutaka kumuondoa Alex katika uso wa dunia. Naam. Na kweli alirudi na kuondoka na roho ya jambazi sugu aliyeshindwa na serikali. Time yako ya kuishi imefika tamati nao, alisema Salha kwa hasira kidogo, huku akiwaruhusu akina Upendo kusogea katika eneo lile. Salha mara baada ya kuondoka aliamua kurudi katika eneo lile sababu alifahamu kwamba huenda walisababisha madhara mengi, hivyo aliwaachia watoto akina Betty na Janet, kisha wao waliamua kurudi na kutoa msaada kwa Manyasato, na sasa ndo wamerudi rasmi. Bana ndio. Hebu kuja tucheki hapa msikilizaji. Wakina Dona Tema walikuwa tayari wamefika katika nyumba ya Shufaa, lakini kile ambacho walikuwa wamekikuta huko kiliwanyong'onyesha sana. Hakuna ambaye aliamini kama Shufaa alikuwa ameuawa tena akiwa na mtu mwingine pembeni yake. Walianza kuzungumza huku wakiwa wanajadili nini hasa ambacho kilikuwa chanzo cha mwanamke yule ambaye aliamua kuwasaidia hadi wanampata Noeli. Kuna mtu hapa itakuwa mnatuchezea mchezo, alisema Taya kwa muundo wa swali. Hakuna mwingine, najua kwamba ni Alex tu, na kama ni yeye basi hata maisha yake na Upendo watakuwa katika sehemu mbaya sana, Dona Tema alieleza. Basi tunapaswa kuweza kuwaokoa. Taya alitaka kuzungumza ila kabla hata hajamaliza simu yake iliita. Akalitoa mfukoni na kuitazama jina la askari ambaye alikuwa anamfahamu likatokea. Hakikisha mnaelekea Nyegezi kona muda huu. Alex anaendelea kufanya mauaji, tumepokea taarifa. Sauti kutoka katika simu ilisikika na kukatwa.
Ni wazi kwamba mtu ambaye alikuwa ametoa taarifa hii alikuwa ni mkubwa mbele yao na ndio maana alikuwa na mamlaka ya kumpa amri. Taya alitoa simu katika sikio lake na kushusha pumzi nzito akasema, Alex yupo Nyegezi kona, naamini kwamba anaendeleza kwa mauaji yake. Ndio ameambiwa hivyo? Datema kauliza. Naam, ingawa sina uhakika sana ila tunapaswa kuingia muda huu maana hii simu imenipa taarifa hiyo. Okay. Piga simu kisha waje eneo hili kubeba maiti nasi tupate kuondoka. Simu ilipigwa na dakika 10 mbele askari wakiwa na gari la wagonjwa walifika katika eneo lile na hawakutaka kukaa sana, walihakikisha kwamba wanaondoka ili kuwahi Nyegezi kona ambako walipewa taarifa kwamba kulikuwa kuna mauaji yakiendelea. Alex alikuwa amewadhibiti akina Upendo wote kwa pamoja, wakiwapa adhabu kali sana kwa kuwaburuza vile ambavyo walikuwa wanataka. Mbele ya nyumba waliwasha moto mkubwa ambao dhumuni lake lilikuwa ni kuwatosa akina Salia ambao walikuwa wamefungwa kamba. Mwili wa Jose ndio ambao ulikuwa ni wa kwanza kutoswa katika moto ule mkubwa, hali ambayo ilifanya kichwa chake kupasuka na kulia kwa sauti kubwa pa. Kila aliyesikia sauti ile alijiuliza ni nini hicho. Upendo, tunatakiwa kujiondoa hapa, alisema Saliha huku akiwa anamtizama Alex ambaye alikuwa anacheka kwa furaha akiwa karibu kabisa na moto ule mkubwa. Tunaondokaje bila kuwaua? Upendo naye alirudisha swali. Mwili wake ulikuwa umeroa damu kila eneo la ngozi yake. Ule muonekano wake mzuri ambao alikuwa nao kwa wakati ule hakuwa nao tena. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekata tamaa ya maisha. Msaada katika maisha yao kwa sasa ule ulikuwa haupo tena. All we need ni kuhakikisha kwamba tunamuua. Mimi nikifa wakati nikiwa nimemuua huyo mtu, nitafurahi sana tu. Haijalishi kwamba nakufaje, lakini natakiwa kumrudisha kuzimu. Nitafanya hivyo, alisema Upendo kwa sauti kubwa sana. Sauti ilipenya katika masikio ya Alex ambaye hakutaka kusubiri zaidi ya kuchukua maamuzi, ambapo alifanya hivi. Aliwaagiza vijana wake kuongeza mawe katika moto mkubwa sana ambao ulikuwa unawaka. Nao walifanya hivyo, kisha baada ya dakika kama 3 hivi za kukusanya mawe na kuyaweka katika moto kupita, walirudi tena kumzunguka mkuu wao. Alex aliwatazama vijana wake kisha akasema, wote nadhani mtakuwa mnakumbuka siku ambayo namzika Kani. Siku ile nilidondosha machozi, na kwa bahati nzuri walionifanya mpaka nidondosha machozi ni hizi hapa mbwa. Yule pale wa kwanza na huyu hapa wa pili. Alionyesha vidole akina Upendo kisha aliweka kituo. Mate mazito yalimezwa na Salih ambaye muda wote alikuwa akibuni njia nzuri ya kuweza kuondoka katika eneo lile, lakini ugumu ulimfanya atulie tu. Mleteni yule pale kwanza, yule ambaye mnakumbuka tulikuwa tushamkamata na akamua Doris, alisema Alex. Vijana bila hata kuchelewa walikamilisha kile ambacho mkuu wao alikuwa amewaambia, ambapo walipiga hatua kumkamata Saliha. Miguu ya Saliha ilijaribu kuweza kuwapiga vijana wale, lakini hakuweza kuvua dafu. Kilivyokuwa anajitahidi ndivyo alivyokuwa anajitengenezea mazingira magumu ya kushindwa kuondoka katika mikono ya vijana wale. Hatimaye alifikishwa mbele ya Alex na kusimamishwa huku vijana wengine wakiwa wamemshika. Nataka huyu mbwa awe ni mfano, kisha yule mwingine tutamuua. Alimuua Kani na sidhani kama aliwahi kuua. Naomba nikuulize kwa nini ulimuua Kani? Aliuliza Alex kwa sauti kubwa huku akiwa anatoa panga na kulitazama, kisha aligusisha katika shingo ya Saliha. Kimya kilitawala na Saliha hakutaka hata kuzungumza kitu chochote kile. Ndani ya moyo wake kulikuwa na matusi mazito sana na makubwa ambayo alikuwa anaendelea kumtukana Alex. Nimekuuliza Alex, alisema kwa sauti kubwa. Nenda kamuulize mama yako huo ujinga. Saliha alijibu kwa dharau, kisha alitema mate na kumgeukia Upendo akasema, naenda Upendo, but make sure. Kabla hata hajamaliza kile ambacho nataka kuzungumza, panga bwana likapita katika tumbo lake na kutokea upande wa pili. Upendo alishuhudia mtu ambaye amefanya mambo makubwa maishani mwake kwa kumsaidia vitu ambavyo alikuwa havifahamu, tayari alikuwa amechomwa na panga kisha likachomolewa na kuchomwa tena. Hakuamini kama kweli Saliha ndo ulikuwa ni mwisho wake ule kwa wakati ule. Alijikuta akisema kwa sauti, Alex, nitakuua. Sauti ilipenya katika masikio ya Alex ambaye aliona ni kama vile amedharauliwa kitendo cha kubwatiwa kama mbwa. Alisema, namchinja huyu alafu nakujia wewe. Kama alivyosema ndivyo alivyofanya. Vijana walimwachia Saliha ambaye aliondoka chini kama udondokavyo mzigo wa kuni katika kichwa cha binadamu, kisha Alex alimsogelea na kuweka panga katika shingo yake. Kilichofuata ni Bwana ametoa, Bwana ametoa, hakika jina lake lihimidiwe milele. Saliha hakuwa tena miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepewa idhini ya kuweza kuvuta pumzi katika uso wa dunia hii. Kitendo hichi kilimuumiza sana Upendo ambaye hakutaka tena kuwa mnyonge. Alijitahidi kunyanyuka na bahati nzuri alifanikiwa kufanya hivyo.
Mbele yake walisogea vijana wawili wakiwa na mapanga yao ili waweze kumdhibiti, lakini hakuna ambaye aliweza kwa wakati ule. Alihakikisha kwamba anawapa dozi ya nguvu kila mmoja, na ndio waliosaidia kuweza kufungua kamba ambazo zilikuwa ziko mikononi na kushika panga. Macho yake yalitazamana na Alex kisha akasema, nilishajiandaa na hivi sasa na kuwa rasmi. Umeona bana? Haya. Upendo alichokuwa anahitaji ni kuhakikisha kwamba anampeleka Alex mbele za haki, haijalishi alikuwa na nguvu kiasi gani, lakini aliamini kwamba yeye angelikuwa mshindi kwa wakati ule. Alishika panga vyema kisha akalirusha na kutua katika paji la uso la Alex ambaye alianza kutokwa na damu. Ardhi ilipokea ile damu kutoka kwa Alex kisha iliganda chini kidogo huku ikijifikiria kama izame chini ama ituame. Alex mara baada ya kuona panga limetoa katika paji lake la uso hata hakutaka kuona wasiwasi. Alichomoa taratibu mno kisha akalishika vyema katika mkono wake wa kuume akasema, umesahau kwamba mimi ndo Mungu wa kifo. Siwezi kufa kirahisi rahisi this way. Una nafasi moja tu ya kutetea uhai wako. Just fight for it. Na sikwambii ni nafasi ipi. Aliweka kituo na kuweka panga chini kisha aliokota kishoka ambacho alikuwa amekishika vyema mno. Alichokuwa anamaanisha Alex ni kwamba Upendo alikuwa na nafasi moja ambayo ni ya kukimbia katika lile eneo. Lakini kwa Upendo, kwa kuwa hakuelewa ni nini Alex alikuwa anataka kufanya na pia kutokana na hasira za kutaka kulipa kisasi ambazo alikuwa nazo, alijikuta akikunja ngumi na kusema, sihitaji kupewa nafasi katika hili, let us fight. Atakaye muua mwenzake ndo atakuwa bingwa. Kauli ikamfanya Alex angue kicheko kwa sababu alifahamu fika kwamba Upendo ni mtoto wa kike na asingeweza kumpiga. Nafasi ya kupigana sasa ilikuwa imeachwa wazi ambapo vijana walisogea kwa nyuma na Upendo alisogea karibu na Alex kisha alikunja ngumi ambazo ziliambatana na ndita kwa mpigo. Alex naye alikubali kumkabili mwanamke huyo ambaye alifahamu hata angeamshwa kutoka usingizini na asingeweza kumdondosha. Welcome to the pitch. Na kama huelewi Kiingereza kabisa, kabla hata hajamaliza kile ambacho alitaka kuzungumza, alishtukia ngumi nzito ikitua katika pua yake, jambo ambalo lilifanya arudi nyuma kidogo. Aliyefanya jambo hilo hakuwa mwingine bali ni Upendo ambaye kabla hata Alex hajakaa sawa alihakikisha kwamba anarusha ngumi tatu mfululizo ambazo zilitua katika maeneo tofauti. Kurushwa kwa ngumi zile ambazo zilikuwa na ujazo wa kufa mtu kulimfanya Alex aamini kwamba anayepigana naye hakuwa mtu wa kumchezea kama ambavyo alikuwa anafikiria. Na alijiandaa kurudisha mapigo yote ambayo Upendo alikuwa amearusha. Ngumi tatu zilitoa katika paji la uso la Upendo ambaye aliumba kidogo, hata aliposema anataka kukaa sawa alishindwa, kwani ngumi nyingine ilitua katika eneo la jicho la upande wa kulia na hapa alijikuta kidondoka chini. Mbele yake kulikuwa na nyota mbalimbali ambazo mwanzoni hakufanikiwa kuziona. Nikajua napigana na mtu wa maana, kumbe mbwembwe tu, alisema Alex akiwa anamfuata Upendo. Upendo alipoona anafuatwa na Alex alijiamsha, lakini mwanzo alikuwa anashindwa, ila hii haikumfanya ashindwe kusimama na kuingia tena ulingoni ambapo alirudi kuendelea na mtanange. Huu ulikuwa ni miongoni mwa ugomvi mkubwa kuwahi kushuhudiwa na watu ambao walikuwa wanaishi maeneo ya Nyegezi Kona. Kila mmoja aliomba dua kwa Upendo aendeleze mapambano. Waliokuwa majumbani walisali na kumwomba Mungu wakimtaka azidi kumpa nguvu Upendo, na katika hilo alifanikiwa, kwani mara baada ya Upendo kunyanyuka sasa hakuwa tena Upendo wa mdebwedo. Kwanza alirusha ngumi kwa fujo na kila ngumi alihakikisha kwamba anaituma maeneo ya usoni kwa Alex. Alex alijikuta anashindwa kuzizuia ngumi zile, na hata ambazo alikuwa amefanikiwa kuzizuia zilipenya na kutoa katika maeneo ya mdomo wake ambapo ulisababisha damu izidi kumtoka. Vijana wake sasa waliona bosi wao anaenda kumpoteza, hivyo ilibidi waingilie kati mmoja baada ya mwingine. Kitendo cha vijana kuingilia kati kilimpa nguvu Alex ambaye alirudisha kila aina ya ngumi ambayo alikuwa amepigwa. Sasa kisilani kiligeuzwa na shilingi ikapinduka ghafla. Upendo alianza kuchezea ngumi za kufa mtu. Alijaribu kuzuia lakini hakuweza kufanya hivyo, badala yake zilimfika na kumwangusha chini. Akajaribu kuinuka lakini ilikuwa ni ngumu mno. Kila alivyokuwa anatoa mguu wake na makalio katika ardhi alishindwa. Mwisho aliamua kukaa chini huku akilia kwa hasira mno. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana kuona kwamba anashindwa kukamilisha kile ambacho alikuwa amewaahidi watu wake wa muhimu sana. Kwa nini nashindwa kukamilisha kila ahadi? Kipi nitamwambia Chris endapo kama nikishindwa kukamilisha hii kazi? Kipi? Alijisemea moyoni mwake huku akiwa anamwangalia Alex ambaye alikuwa anafuta damu zilizokuwa zikimtoka. Wakati anamwangalia Alex kwa mbali aliona sura kama ya Chris pamoja na Grace wakiwa wanakuja katika umbo la malaika.
Alijikuta anaweka tabasamu, sura yake ilianza kuwa nyororo, lakini haikufanya damu iondoke. Alijikuta akipata nguvu hasa alipoona Grace akiongea na kumsisitiza kwamba amke ili apate kuwatetea. Aliamua kujiamsha, lakini napo alichelewa, kwani alipigwa teke zito ambalo lilimsukuma hadi katika ukuta wa nyumba ambako huko alijigonga bila hata kubomoa ukuta. Alidondoka chini kama mzigo. Puu. Uso wake ulipoteza matumaini, kwani teke ambalo alikuwa amepigwa liliangamiza kila kitu katika maisha yake. Hatimaye macho yake yakapoteza nuru na alizimia. Hata kilichoendelea hakujua ni kitu gani. Huyu ndo Alex, bingwa wa mabingwa ambaye hakuwa anaingiliwa ovyo ovyo. Kila waliomuingia walihitaji kuwa na maandalizi, naye alisisitiza watu ambao wangediliki kumfuatilia basi wajue kupambana haswa na pia wawe na maandalizi. Kwa alikuwa na msemo mmoja ambao unasema hivi, maandalizi ni msingi wa kila maendeleo yoyote yale. Hasa katika vita ndipo unahitaji kujiandaa zaidi, kwa sababu jinsi ambavyo utakuwa unatokwa na jasho katika amani ndivyo utakavyokuwa hutokwi na jasho katika uwanja wa vita. Wakati anamsogelea Upendo na amemfikia tayari kwa ajili ya kuweza kumchinja, ghafla akasikia sauti ya Donatema ikisema, "Polisi, mpo chini ya ulinzi." Sauti hii ilitoka kama mita 2 kutokea eneo ambalo alikuwepo, kitu ambacho kilifanya amwache Upendo, kisha aliwaambia vijana wake kuondoka katika eneo lile. Tutahakikisha kwamba tunamrudia huyu mbwa. Kwa leo mwacheni ili aonje maumivu ya kuzika watu ambao anawapenda. Vijana wake hawakutaka kupinga kauli ya bosi wao, ilibidi waondoke katika eneo lile, huku kila mmoja akipanda katika gari. Waliacha miili ya wenzao ambao walikuwa wamekufa nao wakaondoka. Donatema na Inspector Taya walifika na kumkuta Upendo akiwa yuko hoi bini tabani, kitu ambacho kilifanya waanze kumpa huduma ya kwanza. Mpeleke hospitali, alafu hao wengine nitawapigia hospitali waje na gari la wagonjwa, alisema Donatema kumwambia Taya huko akiwa anampandisha Upendo katika gari. Taya alifanya kama alivyokuwa ameambiwa na kumuingiza Upendo katika gari, kisha huyo alianza safari kuitafuta hospitali ya kijeshi ambako huko angepatiwa huduma ya kwanza na matibabu mengine angeendelea. Donatema alibakia hadi muda ambao gari la wagonjwa lilikuwa limekuja na kuchukua miili ya watu wengine ambao walikuwa wamepoteza maisha katika eneo lile, akiwemo Mama Nyasato pamoja na kaka yake pia na Saliha. Zilipita siku tatu tangu sekeseke zima kutokea katika uwanja wa Jose. Upendo alikuwa bado yupo hospitali akiugulia maumivu, na Donatema pamoja na Taya ndio waliokuwa wakihakikisha kwamba anakuwa sawa na kurudi katika afya yake. Huu ulikuwa ni wakati mwingine mgumu kwa askari wale ambao walikuwa wanataka kufahamu mambo mengi kutoka kwa Upendo, hasa kuhusu tukio ambalo lilikuwa limetokea ambalo yeye ndo alikuwa amepona kati ya watu wengi ambao walikuwa hapo katika eneo lile. Akiwa katika wodi ambayo alikuwa amelazwa, ghafla alianza kupata nafuu na kumbukumbu kamili kaanza kumrudia, ingawa kwa taratibu sana. Kwa alikuwa mwenyewe chumbani, ilikuwa ni ngumu sana kwa watu ambao walikuwa nje ya Taya na Donatema kusikia nini ambacho alikuwa anakizungumza. Usijali Chris, nitahakikisha kwamba hata nikija mbinguni ni nafsi Alex na ambayo itakuwa iko pembeni yangu. Yeye amemuua kila mtu ambaye anahusiana na mimi. Amemuua Salia, Lydia, mama pamoja na baba. Kwa nini mtu kama yule muache mimi? Na kuhakikishia tu kwamba lazima atarudi mbele ya haki, atake astake. Ndio, atakufa, utakufa. Alisema kwa sauti ambayo iliwashtua kina Donatema, ambao haraka sana ikabidi wamuite dokta wapate kuingia ndani. Dokta aliingia wodini haraka sana na kumkuta Upendo akiwa amekata mirija ya maji na damu ambayo alikuwa amewekewa kwa ajili ya kuweza kumuongezea maji pamoja na damu. Alionyesha kwamba alikuwa anataka kuondoka, ilibidi amzuie, lakini napo alikuwa anahitajika nguvu kubwa mno. Naomba mniache, naenda kumuua huyu mtu, alisema Upendo huku akiwa anang'ang'ana kutoka katika mikono ya dokta. Najua ile. Sasa samahani sana, ni ngumu sana kwa sasa hivi kufanya hivyo. Please kaa hapo chini, niendelee kukupa matibabu, alisema dokta kwa sauti ya upole kama ilivyo kwa madaktari wengine. Upendo alionyesha kuwa mgumu kiasi ambapo ilihitajika ushawishi wa ziada wa kumwambia ukweli ili apate kumwelewa. Ilibidi daktari azungumze naye kwa kumwandaa vyema kisaikolojia, na katika hili alifanikiwa, ambapo alimrudisha Upendo kwa mara nyingine tena kitandani. Wapi watoto wapo? Upendo aliuliza. Wapo nje na Donatema. Mara mwisho nilikuwa napigana na Alex. Nini ambacho kilitokea? Swali hili kutoka kwa Upendo likamfanya daktari ambaye alikuwa akirudisha mirija ya maji katika mwili wa Upendo atambue kwamba kumbukumbu za mtu yule zilikuwa hazipo sehemu salama. Hivyo alihitaji msaada zaidi, naye aliona bora amweke sawa kisha aende akamwite Donatema Ili apate kumueleza vizuri nini ambacho kilikuwa kimetokea hadi Upendo alikuwa katika eneo lile. Wakiwa nje wamekaa na kina Janet pamoja na Betty ambaye alikuwa amembeba mtoto. Ghafla alitokea daktari na kumuita Donna Tema huku akimtaka kuambia wenzake ili wapate kuingia ndani. Nao hawakupinga. Walijikusanya kundi la watu sita, yani Donna Tema, Betty, Janet, Grace pamoja na watoto wawili ambao walikuwa na Jose na pia Taya. Wote waliingia ndani na kumkuta Upendo ambaye hata kabla ya kina Donna Tema hawajakaa sawa waliuliza swali la kwanza. Wapi Alex yupo? Just chill, hata sisi tuna hasira naye sana. Alisema kwa sauti ya kiuaskari. I need him. Amemua Salha. We know, so don't worry. Tupo hapa ili kuweza kujua how tunaweza kumweka katika mikono yetu this guy. Donna alisema kwa anamtoa hofu Upendo. Walijikuta wanaongea mambo mengi ambapo kubwa zaidi ni namna ambavyo wangeweza kuendesha mazishi ya watu zaidi ya 10 ambao walikuwa wamefariki kwa siku moja, huku wakiwa wanapigia hesabu kamili hadi msiba wa Shufaa pamoja na kijana ambaye alikuwa amepeleka kina Alex nyumbani kwake. Katika hilo walipanga kwamba siku ambayo itakayofuata ndio siku ambayo watakaomzika Manyesato pamoja na watu wengine. Ulikuwa ni msiba mkubwa kuwahi kutokea ndani ya jiji la Mwanza, ambapo serikali chini ya mkuu wa mkoa alitangaza hakuna kufanyika kwa shughuli yoyote ndani ya jiji la Mwanza na watu wote walikuwa wanatakiwa kuhudhuria mazishi pia. Serikali kuu nayo chini ya rais kushirikiana na waziri wa mambo ya ndani pamoja na waziri wa ulinzi waliwahakikishia kwamba wanapanga mikakati thabiti licha ya kutoa pole na za lambilambi kwa wafiwa. Mpango ambao ulikuwa umepangwa ni kuhakikisha kwamba Alex anakufa hata kabla ya kuingia mwaka 2022. Mpango alipewa Donna Tema akiwa kama kiongozi, huku mkurugenzi mkuu wa usalama taifa aligeuka kuwa ndio mtu ambaye alikuwa amepewa kila lawama kwa kushindwa kukamilisha mission kwa wakati. Naye alihamisha lawama zile na kuzipeleka kwa Donna Tema ambaye aliamua kumuelezea kila kitu. Hali inavyoendelea hivi unatuweka katika wakati mgumu sana, na siamini kama eti wewe na timu yako mnashindwa kabisa kulifanya hili. Mkurugenzi alisema, mkuu, nadhani kwamba nimekuahidi sana kuhusu kulimaliza hili, lakini nakuomba nikuahidi tena ni kwamba nitahakikisha kwamba namkamata, alisema Donna Tema. Fanya hivyo. Na vipi kuhusu akina Lali? Jana nilienda kuwaona, ila ngoja na leo basi nitafanya tu hivyo. Simu ilikatwa na Donna Tema alinyanyua simu yake kisha akampigia daktari ambaye alikuwa akiwasimamia na kuwatibu akina Lali. Daktari akamwambia kwamba wapo vizuri na jioni ya siku ile wangeweza kuruhusiwa kuanza majukumu yao upya. Taarifa hii ilimpa matumaini Donna Tema kwamba wangeweza kufanikiwa kumkamata Alex. Alikata simu na kwenda katika chumba ambacho daktari aliyekuwa anamuuguza Upendo alikuwepo. Alimuuliza kama ingewezekana kwa Upendo kuwa katika hali yake ya kawaida na kama anaruhusiwa kwa wakati. Daktari alimwambia kwamba nyakati za jioni ndo angeweza kuruhusiwa kuondoka kwa pamoja. Na hapa Donna Tema alizidi kuweka tabasamu, kwani aliamini kwamba anakwenda kukamilisha kila kitu katika maisha yake. Kumpata Upendo, Stay na Lali kwa kaliona kwamba anakuwa ni bingwa mbele ya Alex ambaye kila alipokuwa anataka kumkamata alikuwa anashindwa kufanya hivyo. Juhudi zake ziligonga mwamba, lakini aliamini kwa uwepo wa timu kubwa utasaidia kufanikisha mission ile. Ukitaka kufika haraka nenda mwenyewe. Ukitaka kufika mbali nenda na watu. Taya, tuna wiki moja tu ya kuweza kumuua na kumkamata huyo mjinga, Donna Tema alisema huku akiwa anamwambia Taya ambaye alikuwa yuko pembeni yake. Haijalishi kama tutamuua au tutamkamata, ila kikubwa ni tuhakikishe kwamba jina lake ndani ya Mwanza halipatikani tena. We need to clear and delete his history. Akimaanisha kwamba wanahitaji kufuta na kusafisha kabisa historia ya huyo mtu, Taya alisema. Naam, mpaka hapo msikilizaji, sehemu ya 8 sina la ziada. Msimu wa 4 wa simulizi Nitarudi Mwanangu. Mimi na wewe bampa tu bampa katika sehemu ya 9 tulikuwa tunaelekea mwishoni kabisa. Sehemu ya 10 itakuwa ni mwisho wa simulizi hii, ambapo hapo tutazidi kujuza mambo mengi zaidi. Tukutane katika sehemu. Kumbuka mwisho wa simulizi hii itakuwa ni mwanzo wa simulizi. Msinilaumu mimi wasikilizaji, yeye ndio sababu. Alinifanyia nini nikamlipa nini? Bibie Salma kwenye karamu alikaa vizuri kabisa, akaandika story moja nzuri sana. Season moja la kufa mtu. Hey. Tukutane katika simulizi mpya, lakini kabla ya hapo tukutane sehemu ya 9 ya msimu wa 4. Tukaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi Nitarudi Mwanangu. Alex lazima tumkamate, lakini tumkamate tutamuua. Tabili hapo chini atakayemuua Alex ni nani? Donna, Upendo, Lali, Stay au nani anaitwa Taya? Kati ya watano nani atakayemuua Alex? Kwenye comment hapo andika. Afu tukutane sehemu ya 9 kucheki mchezo unavyokwenda. Ciao.